Sasa kuna jambo moja hivi nataka nilizungumzie. Kwenye maisha inawezekana kabla mtu hujajipata umepitia vitu vingi sana. Na moja ya jambo ambalo leo nataka nilizungumzie ni lile ambalo mtu unakuta katika mapito yako kuna watu waliwahi kukusaidia, waliwahi kukuokoa kwenye shida fulani kwa namna moja ama nyingine. Sasa hali ambayo inakuwepo kati ya watu hawa, yule anayesaidia na wewe ambaye unasaidiwa, ndio kitu ambacho nataka nikizungumzia hapa. Inatokea bwana, upo kwenye wakati ambao wa kujitafuta. Kwa hiyo ukikwama, kuna watu ambao unawapigia, unawaelekeza, bwana, nina issue hii na hii na hii. Wewe wanakusikiliza, wanakusaidia. Hivyo hivyo ukikwama, hivyo hivyo wanakuokoa. Utampigia yule, anaweza kuwa mshikaji, kaka, anaweza kuwa dada, shangazi, mjomba, mtu yoyote tu, mshikaji, rafiki tu. Sasa inatokea wakati ule ambao wewe hauna kitu sasa. Ni kwamba simu zinakuwa nyingi sana kwao. Kwa maana ipi? Kwa maana pia wewe si unakwama mara nyingi, kupia unawapigia simu mara nyingi kwamba bwana, hebu niokoe, wanakusaidia. Lakini wakati mwingine unapiga simu sio kwa sababu una shida, ila kwa sababu ya kujishuku kwamba huyu mtu asije akaona kama vile mimi nampigiaga simu nyakati tu ambazo nina shida. Hebu ngoja leo nimcheki, nimwelekeze tu kwamba bwana, mimi leo nilikuwa nakusalimia. Unampigia simu anapokea, alo vipi? Tena kwa mazingira mengine yeye inawezekana kwenye fikra yake wakati unampigia anajua kabisa tu una shida, lakini wewe unampigia unamwelekeza tu, bwana vipi, safi, mimi nilikuwa nakupa haya, okay, mnasalimia. Lengo unamfanyia vile asione kwamba wewe unampigiaga wakati wa shida tu, azoee kwamba hata nyakati zingine unamsalimia tu. Na tunatengeneza mazingira hayo ili uendelee kukopesheka au kusaidika. Sio kwamba anakufurahisha, ila tu huna namna. Kwa hiyo kuna wakati hujisikii kumpigia simu, lakini unawaza ngoja tu nimpigie simu, au unaweza ukajua moyoni kabisa huyu mtu hatajisikia vizuri nikimpigia simu, lakini itabidi tu nimpigie kwa sababu kesho na kesho kutwa nitakuwa na shida nyingine. Sasa bwana, mazingira haya yanakuja kutokea, yule mtu anaizoea ile hali, yaani yule ambaye anakusaidia hela wewe au anakusaidia shida zako wewe, anaizoea ile hali. Yaani wewe ile hali wewe unaifanya kwa sababu una shida. Kuna muda mwingine hata ufurahishiki nayo, ila tu unaifanya kwa sababu una shida. Yeye kwake anaizoea kama tabia. Yaani yeye anaamini wewe ile ni tabia yako kumpigia mara kwa mara, kuonesha nidhamu ya uoga, tudude twingi sana ambacho tunatuonesha wakati unakuwa na shida. Kumbe kile kipindi ndo unakuwa unaigiza ili uendelee kuwa, yani pale unaishi sio wewe. Sasa inatokea huku na huku, Mungu anakusaidia na wewe unasimama. Sasa okay, huna shida ya kukopa hela, huna shida yoyote. Niambie, utapiga simu kwamba utakuwa unapiga simu mara kwa mara kwa mazingira yepi? Sasa mgogoro unajitokeza wapi? Unajitokeza kwenye vitu viwili. Cha kwanza ni upande wa yule ambaye alikuwa anakusaidia. Yeye nyakati ambazo ulikuwa una shida, unajinyenyekeza, unashuka chini, aliamini ni tabia yako. Yaani ulimjengea moyoni mwake akiamini wewe ndivyo ulivyo. Kumbe wewe hauko vile. Sasa unakuja kusimama, ndio unakuwa wewe sasa. Anaanza kuona kama una kiburi, kama vile upigi simu husalimii, sijui baada ya kufanya hichi sijui ufanye. Yaani sasa hajiulizi kwamba sasa wewe ndio umekuwa wewe, wakati ule umekuwa halisi. Kipindi kile alikuwa sio yeye, anaigiza. Anakuwa mnyenyekevu hata mazingira ambayo sio ya kunyenyekea. Kuna muda unaweza ukamfokea hata kitu ambacho anajua kabisa ana haki nacho, lakini anakaa kwa sababu anajua bora nitulie, kesho na kesho kutwa nisaidia nani. Sasa inapotokea wewe sasa umesimama, hauna shida tena zile, huwezi ukapiga simu tena, kwa sababu sasa kama hauna shida utapiga simu tena vipi? Kwa ukimpigia na maana umempigia naturally, yani ile imekuja yenyewe. Sasa wewe, watu wengi ambao wanatusaidiaga sio kwamba ndo tuko natural kuwapigia, ni vile tu kwa sababu ya shida. Sasa mimi nashauri hizi pande mbili, Aidha wewe uliyesaidiwa au wewe uliyesaidia, uelewe kwamba usije ukafikiri huyu mtu kwa sababu amepata sio ana kiburi ana nini. Hapana, kila mtu ana nature yake vile Mungu alivyomuumba. Kila mtu ni wa peke yake. Sasa akisha kuwa ana freedom ya pesa, ana freedom ya kimaisha, mara nyingi huyo mtu anakuwa yeye halisi. Kwa hiyo inatakiwa umchukulie vile alivyo halisi, usimchukulie vile ambavyo alikuwa feki. Sasa wengi mnapenda aendelee kunyenyekea, yani ule sasa ni ufeki, sio yeye. Ni hilo tu nilikuwa nataka niweke sawa juu ya hili, juu ya wale wanaosaidia na juu ya wale wanaosaidiwa, kwamba wewe unayesaidia usijisikie vibaya wakati huo huyo mtu amekuwa yeye halisi, kwa sababu kama vile ambavyo wewe mwenyewe uko halisi, ulikuwa haunipigii simu, mimi ndo nilikuwa napiga. Sasa wewe na wewe umeanza kutokuwa halisi, unanipigia simu, mimi nakuwa halisi. Tunakinzana hapo. Kwa hiyo ni hivyo, ni swala tu la kuelewana na kuona kabisa huyu mtu yuko hivi na unamuelewa hivyo hivyo, usione kama na kiburi au vipi. Ni mifumo ya kimaisha tu iko hivyo by default. Asante, mimi nimemaliza na nashukuru kwa kunisikiliza. Usisahau kusubscribe, kushare ujumbe huu na kucomment hapo chini kama nilichoongea kina mantiki. Goodbye.